Unayefuatilia kwa njia ya YouTube sahihi, popote pale ulipoomba sahihi, Bwana amesema inuka na uangaze, maana nuru yake imekujilia. Yoyote aliyekukalisha kwenye kiti cha kichawi, aliyekukalisha kwenye kiti cha kiganga, andiko linasema inuka na uangaze. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 na ule mstari wa 38, omba, anasema Yesu alikuja ili kuwatoa walionewa na nguvu za giza. Wewe ulionewa na mikosi, ulionewa na madeni, ulionewa na hila, katika jina la Yesu aliye hai, kila HIV iliyokuonea ikuachie, kansa inayokuonea ikuachie, ndoto mbaya zikuachie, kisukari kikuachie, TB ikuachie, uchawi ukuachie, roho mbaya ikuachie, kila roho ya uharibifu ikuachie. Shindana, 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 shindana. Hata ulioko hospitalini, popote pale ulipo, iwe ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania, naituma damu ya Yesu juu yako. Natuma kwa damu ya Yesu ufunguke. Kwa damu ya Yesu upate kuwa huru. Kwa damu ya Yesu ukawe huru. Kwa damu ya Yesu pokea kuwa huru. Ndoa yako ikawe huru, biashara yako ikawe huru, kazi yako ikawe huru. Pokea kwa jina la Yesu. Rekapakaseketepa rikapayasakata rema ya sakata ikaseketepa. Wewe uliye mgonjwa, wewe uliye mgonjwa, natangaza kuinuka kwako, natangaza uponyaji wako, natangaza uponyaji wako. Wewe uliye mgonjwa, pokea kuinuka hapo ulipo, pokea kuinuka hapo ulipo. Kila magonjwa kuachie, mikosi kuachie, laana kuachie, madeni yakuachie, mikosi kuachie, kila vifungo vikuachie, vifungo vya kipepo, vifungo vya kichawi, vifungo vya hila vikuachie kwa jina la Yesu. Na kila yoyote aliyenyosha mkono juu yako, aliyenyosha mkono wake mbaya, aliyenyosha mkono wa anguko, aliyenyosha mkono wa hila, aliyenyosha mkono wa mauti, humrudie mwenyewe. Kila ubaya umrudie mwenyewe, kila hila irudi kwake mwenyewe. Rudisha, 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 rudisha.